Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Nilisema iko kitu.
Ni sahihi.
Na nikasema inakoendea mzunguko wa pili tutacheza na under 20.
Mm.
Nilisema iko kitu. Maana yake nakijua. Mimi nataka niongee leo na upande mwingine na wazee.
Mm.
Wazee wa Yanga. Nyinyi mupo karibu na timu. Wazee wa Yanga, timu mnaiona inazidi kudidimia.
Mm.
Wazee wa Yanga mupo. Tutaki tutajene majina. Yanga mnaisaidiaje? Yaani Yanga mnaipambaniaje?
Mm.
Haya majeraha haya, niambie timu gani duniani imewekwa na majeraha namna hii? Haya majeraha sio kutengeneza, nimeweka kukaa wazee nyinyi mkajiuliza timu inazidi kudidimia tu. Tunapata majeraha kila kukicha. Leo anaumia huyu mechi hii, leo kesho anaumia huyu. Kesho na kila anayeumia arudi siku nyingi. Kila anayeumia wiki mbili, wiki tatu.
Mm.
Wiki mbili, wiki tatu. Wametafuta safu ya mbele yote, wamekuja nyuma. Sasa hivi wanakuja mpaka kwa Diarra, sasa hivi wanamtafuta Diarra.
Mm.
Sijui na vizuri. Nyi wazee mnasema mna mikakati, mna mipango, mna makamati.
Ndio. Mm.
Kama vipi tupeni sisi hao wachezaji kwanza, tukabidhini basi wachezaji hao kwanza, angalau tuwapate kwanza katika miongoni mwetu.
Kwenye kilinge. Waingie mkononi.
Tupeni basi hao wachezaji.
Mm.
Tupeni hao wachezaji, mtuambie hawa. Nyinyi ambake kama mmeshindwa, tupeni sisi. Tupeni sisi hiyo wachezaji hao.
Mm.
Hatutaki hata ile hata senti 5, hata 100.
Hata 100 hatutaki.
Tupeni sisi hao wachezaji kwanza. Alafu mjue hao wachezaji watanyooka hatanyooka. Watakaa vizuri, majeraha yataisha yaishi.
Mm.
Lakini kila siku majeraha, kila siku majeraha, kujiuliza mtaki, timu unaiona inazidi kudidimia tu.
Hao na wenyewe anachukua pesa pande pili.
Yaani hiki kitu hiki. Hiki kitu hiki.
Eh.
Mimi yani muda sio mrefu nafanya utafiti wangu, kuna habari nimezipata nyeti nyeti.
Eh? Za wazee wa Yanga.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Nitakuja kumwaga sumu. Muda sio mrefu. Sisi ndo tunaadhibika.
Lakini nakumbuka.
Yanga itulipi kitu.
Eh.
Yanga tunaipa sisi kitu.
Lakini mzee kingine.
Sasa kuna watu wanataka Yanga iwape kitu.
Mm. Lakini na mzee kingine unakumbuka kwamba kuna kitu ulizungumza kwamba ndani ya Yanga pale kuna watu ambao wanazunguka.
Sijui unaelewa vizuri?
Hao ndio wazee wa Yanga.
Kuna watu wanazinguka wako pale pale.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuna watu wanazinguka wako pale pale.
Ndio.
Wanashirikiana na barazuri huku.
Mm.
Wanavunja wachezaji wetu tu. Wanavunja wachezaji wetu tu.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Kuna watu wapo wanavunja wachezaji wetu. Mimi nataka niwasanue.
Wazee wa Yanga.
Sikiliza vizuri.
Mm.
Unajua sisi tunaenda kwenye uchaguzi.
Ndio.
Tunaenda kwenye uchaguzi ambao kumchagua rais wa klabu kwa mara nyingine tena.
Mm. Ndio.
Sasa hii vita hii wanamharibia engineer makusudi.
Mm.
Sisi kwa sio kwamba hatujui.
Ndio. Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Nakupata.
Hii vita wanamharibia engineer makusudi.
Ndio.
Umeelewa? Ili wana Yanga tuanze kuamanika, tuanze kutukana matusi.
Mm. Mm.
Kuna kikosi ambacho kimejiunga, kimeungana na washenzi na wabarazuri.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kuna kikosi kimejiunga kuungana na washenzi na wabarazuri.
Mm.
Wachezaji wetu wanapata majeraha muda kwa muda, mara kwa mara, muda wote.
Mm.
Jamani sikilizeni.
Mm.
Nimeona watu wengi, mara kocha viungo, mara kocha nini, mara sijui kitu gani.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Hivi jamani, kocha viungo ina maana wa Yanga huyu atashindwa na Mtibwa. Ina maana Mtibwa awe sawa, ashindwe wa Yanga, yani wa Yanga awe mbovu, wa Mtibwa awe sawa. Kocha viungo JKT awe mzuri, wa Yanga awe mbovu. Si uongo huo? Kocha viungo mzuri. Kocha wa viungo mzuri. Dada Deki.
Ila nini?
Kocha wa viungo mzuri, nyinyi mnao hujumu timu nyinyi.
Ah, kuna watu bwana.
Mnashirikiana na hao na bodi ya ligi na bazuri. Mumwangushe engineer aanguki.
Mzee, mbona kali?
Ndio nawapa hiyo mimi taarifa iwafikie.
Eh?
Wao wanapewa kazi wafanye kazi, wafanye kazi.
Hmm?
Wanapewa kazi wafanye kazi, wafanye kazi. Siongee kwa propaganda.
Mm.
Siongei kwa propaganda. Nyinyi mbwa koko mnashirikiana na wabarazuri wa bodi ya ligi na TFF na upande wa pili mikia nyuma kuhujumu timu yenu, mnaivunja vunja tu wachezaji, yani wanavunjika vunjika tu.
Mm. Mm. Mm.
Mkome. Sasa sisi tunakuambieni mwenye kupita kwenye uchaguzi atapita tu.
Mm.
Aliyokuwepo sawa sawa ndo anayepita. Mnaanza hujuma zenu, tunaenda kwenye uchaguzi mnafanya vitu vya hovyo.
Mm.
Mnataka watu waanze kufocus vitu vya kipumbavu, waanze kulaumu Yanga tumekosa ubingwa mwaka huu, mupate kupiga propaganda vizuri kwenye kampeni zenu. Sasa sisi tumeshajueni nyukunguru.
Mm.
Mnashirikia, kuna watu, nisikilize vizuri.
Ndio.
Shehe, mimi maneno yangu yadondoki chini.
Mm.
Kuna washenzi wengine kwenye magrupu wamechanganyika na watu wa Simba humo ndio unakuta wanasema propaganda propaganda wazee.
Mm.
Mimi sio propaganda, mimi natoa vitu original. Umeelewa vizuri? Mimi natoa original vitu.
Mm.
Nyinyi mnese wa propaganda na mnashirikiana na hao madunduka itakuwa. Hii vita kuna TFF, kuna bodi ya ligi, Kuna Simba wako ndani.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kuna huyo Kigogo yuko ndani. Kuna marefari, chama cha marefa wako ndani. Kuna hao wadhamini wako ndani. Siwataji jina, wenyewe wanajijua. Umeelewa vizuri? Alafu
Kuna wazee wako ndani.
kuna watu wako ndani ya klabu yetu, watoke hadharani wakae pembeni.
Wako ndani.
Msihujumu hujumu hii timu. Hii timu msihujumu hii. Wachezaji hawezi kupata injury namna ile. Hawezi kupata injury namna ile shehe. Wanavunjika vunjika tu. Yaani mchezaji akiruka mwenyewe kidogo kajishika paja. Akikimbilia mpira kidogo kashika paja. Nyinyi mlichokifanya Vic Town kinajulikana. Sasa msianze vitu vya hovyo. Msianze vitu vya hovyo mkataka kuhujumu vitu ambavyo ni pumbavu. Hatuongei kwa propaganda. Mimi naambia muache mara moja kumfanyia isikifai huyu, yani kumfanyia vitu vya hovyo injinia pamoja na kamati yake. Wao wanapambana viongozi kuipambania klabu, wanapambana kwa usiku na mchana. Kuna vita ya nje ya uwanja kubwa sana wanayanga, yani mwijue. Kuna vita nje ya uwanja kubwa sana. Kuna watu ambao wanataka kumharibia injinia kwenda kwenye uchaguzi. Kuna watu wanataka kumharibia injinia kwenda uchaguzi. Mimi simpigii kampeni. Ila mimi ninaongea, tunaenda kwenye uchaguzi, mnataka kuanza kumtia doa. Sasa hili doa la kwenu nyinyi litamrudieni, muda sio mrefu tutapasua jipu.
Muda si mrefu.
Muda sio mrefu ligi sinaenda kusimama hii. Hapa sasa hakuna ligi. Tutapasua jipu, nyinyi mbwa koko mwenyewe hujumu, tutampasueni jipu.
Bana, hayo ni maneno ya mzee wa Kilinge ambayo nimezungumza naye siku ya leo.